Na waumini wa dini ya Waislamu kote nchini wamejumuika katika makao makuu ya msikiti wa Ahmadiyya kwa kongamano la kuadhimisha makala ya 56 ya msimu wa Jalsa Salana Kenya. Waumini hao wamewataka Wakenya na watu kote duniani kudumisha amani miongoni mwao, ikiwa ni njia mojawapo ya kuleta ushirikiano na utangamano mwema baina ya binadamu wa asili mbalimbali na vilevile usalama kuimarika. Baadhi yao aidha wanasema kuwa kongamano hilo ni mojawapo ya njia ya kuimarisha amani na kupata muda mwafaka wa kusala sala tano kuu za Waislamu.
Yake ni kueneza amani, na amani inaanza na mtu binafsi. Mtu anapokuwa mhalifu, utapata kwamba yule mtu anafanya watu wengine wanakosa amani. Kwa hivyo lengo la huu mkutano kuhusu amani ni kwamba watu ambao wamehudhuria katika huu mkutano watafundishwa kwamba wanapoishi katika jamii zao na wanapoishi wale ambao ni viongozi na asiyekuwa kiongozi, inafaa kila sehemu adumishe amani,
ili waweze kuwa na kufahamiana na wajumuike pamoja kwa kufahamiana. Na katika siku hizi mbili huwa tunajifunza mambo mengi ya kidini ambayo yanatuelekeza katika kuwatumikia, mbali na kumtumikia Mwenyezi Mungu, pia tuwatumikie wanadamu wenzetu.
Manufaa ambayo tunapata ni kwamba tunapata fursa ya kueneza ujumbe wa Islam ya ukweli, kwa sababu mnasikia mara kwa mara Islam inapigwa vita, mara dini ya ugaidi, dini ya vita, lakini si hivyo. Islam inafundisha amani, na sisi katika vikao hivi tunajaribu kusambaza amani.
Kutoka hapo ndo wakuta ya kwamba tunapata fursa ya kujumuika karibu katika mwaka mmoja mara zaidi ya tatu ama nne, na hizi zote ni kuleta Waislamu pamoja na kudumisha undugu na vile vile kujua ni jinsi gani tunaweza tukasaidiana, sio sisi Waislamu pekee, bali pia tunaweza tukawasaidia ndugu zetu ambao wako katika hali ndogo za kimaisha.
Wale ambao ni wafuasi wa Masihi aliyeahidiwa kuja kwa Yesu mara ya pili wanapata fursa ya kutangamana na kuweza kujifunza mafundisho ya kweli ya Islam na kuimarisha undugu. Na mwanzilishi wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ametuambia kwamba kikao hiki cha jalsa sio kama kikao cha kawaida kama kile cha wanasiasa, kikao vya za siasa ya wanasiasa vinajua, ama vikao vya chama, bali ni kikao ambacho kinaleta malezi ya kiroho kwa binadamu.
Na hiyo inaleta mioyo yetu ama inafanya mioyo yetu kusonga karibu sana na Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa dhumuni kubwa la dini.
Kwa hivyo amani inaanza na ile imani ya Mwenyezi Mungu.
Hatuwezi kukawa na amani kama hatuwezi kujali ndugu zetu.
Kwa hivyo kama utaona ndugu yako amelemewa, ana shida na wewe una uwezo, basi ni muhimu sana kumsaidia.
Sisi. Kwa hivyo ujumbe wa Islam ama kauli mbiu ya Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ni kwamba upendo kwa wote bila chuki kwa yeyote, yani love for all, hatred for none.